Tukiendelea kuongelea fursa za utalii mkoa wa Katavi, nilikutajia Katavi National Park na uzuri wake wa kipekee, maporomoko ya Nkondwe na kadhalika. Leo napenda kukualika na kukujulisha juu ya uwepo wa vivutio vya miji mikongwe yenye historia nzuri na ya kuvutia mkoani Katavi. Tukianza na mji wa kwanza, mji huu unaitwa Karema. Karema hii ni tarafa inayopatikana wilaya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Mji huu mkongwe una historia nzuri, ukiwa ni mji ambao ndio lango la kuenea kwa Ukristo, lakini pia kuna historia ya biashara ya utumwa na kutokomezwa kwa biashara hiyo. Karibu Karema. Mji wa pili ni mji wa Mwese, nayo ni tarafa inayopatikana wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Mji huu una mchanganyiko wa makabila mbalimbali, lakini kabila wenyeji wa tarafa hiyo ni Wabende, kabila ambalo asili yake ni wawindaji. Lakini pia yapo makabila mbalimbali yaliyohamia kwa wingi eneo hilo kama Wachaga, Watusi au maarufu kama Wanyarwanda. Mji huu ni maarufu kwa kilimo cha ndizi na kahawa, lakini kubwa zaidi kuna chemchemi inayopatikana kijiji cha Lugonesi inayotengeneza mto unaoitwa Mapacha. Maji hayo inasadikika ukiyatumia unapata watoto mapacha, na kaya nyingi katika kijiji hicho cha Lugonesi kina watoto mapacha. Nimalizie kwa kuelezea na kuwaletea mji wa tatu ambao ni mji unaitwa Majimoto. Mji huu unapatikana halmashauri ya Mpimbwe. Ni mji ambao una historia ya pekee ambayo inahusisha imani za kimila mpaka kuenea kwa Ukristo katika ukanda huo. Historia hiyo inatokana na kuhamia kwa wamisionari na kuingia kwenye mgogoro na mtemi mtawala wa eneo hilo, na mtemi huyo kuiomba mizimu na kukausha maji kabisa katika eneo hilo, hali iliyopelekea wamisionari kuhama na kuhamia eneo linaloitwa Mamba. Phinu Media tunakuletea mambo haya mazuri kwa ufupi kabisa. Karibu mkoa wa Katavi ujionee upekee wa uzuri wa mkoa huu. Usiache kuifuatilia Phinu Media kujua mengi zaidi kuhusu mkoa wa Katavi.